Malaba, mimi nimefurahi sana.
In a show of political might, President William Ruto stormed Busia County on the second day of his 4-day tour of the Western Kenya region.
Sawa sawa. Asante sana.
The head of state once again exuding confidence that the united opposition, led by his former deputy, now turned main foe Rigathi Gachagua, will not give him a run for his money in the 2027 general elections.
Najua Kenya imesumbuliwa na siasa ya ukabila na chuki na kugawanyana na ubaguzi. Hiyo ndio siasa mbaya inaharibu taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa?
The commander-in-chief was accompanied by Western Kenya leaders, including Musalia Mudavadi, who have called on the Mulembe Nation to support Ruto ahead of the 2027 general elections.
Sasa tuko kwa bahari, ndio hayo mawimbi, ndio ule upepo, na kule ndani kuna mamba. Mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Meli kubwa ni gani?
National Assembly Speaker Moses Masika Wetangula has said that the Mulembe region stands to greatly benefit if it stays in President Ruto's fold.
Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. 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 Mnasemaje? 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 Si nyinyi Wateso ni jirani zangu?
The head of state has dismissed the Gachagua-led charges, accusing them of lacking a solid development agenda for the country and instead concentrating on divisive politics.
Na ndio mliona mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amuweke roho yake mahali pema peponi, huyo mzee, si ndio? Tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila.
Tomorrow, the president will return to Kakamega for a high-level consultative meeting with 6,000 local leaders at Kakamega State Lodge before heading to Hamisi in Vihiga County in the afternoon to launch the Kaimosi Museno Shamakhokho Road. Later tomorrow, he will proceed to Ebukanga Trading Center in Emuhaya Sub-County to preside over the groundbreaking of the Ebukanga Technical Training Institute. On Sunday, the final day of his tour, the head of state will attend an African Divine Church service at Gamalenga Grounds in Vihiga. Elvis Omondi, Newspoint.